People have asked questions.
A lot of questions.
Ati mimi nitashughuli nikisummarize hizo maswali, people are concerned about their welfare. Mimi nikifika kule juu, ni mikakati gani nimeweka ya kuhakikisha ya kwamba we collectively thrive. Mimi nimejenga networks kidogo by very credible people. People who promise and they keep their promises. They have promising me. Nimeahidiwa vitu mingi sana in the dark. Ni hiyo tu ya Atwoli mnajua. But I want to assure you that I will use my influence and my platform to advocate for what matters here. Mimi ile kitu nataka ning'ang'ane kabisa ni kubadilisha perception ya bunge. Because ukisema wewe unakuanga Jivanji, wanasema ah, hawa watu wa Jivanji. Hiyo maneno ya hawa watu wa Jivanji mimi nataka ishe kabisa. You know we have very underutilized brains here. Mtu kama huyu Mark ana dissect expenditure ya treasury. Kuna wabunge pale hawaelewi hiyo maneno, na yeye hako wapi? Kuna watu hapa wanaongea history very accurately, na wako wapi? And we will not, we will tap into those brains so that we can collectively go together. Mimi siwadanganya ati nitawatafutia kazi. Niliwaambia mimi mwenyewe maisha yangu yote niliwahi fanya kazi tu mara ngapi? Kazi ngumu kabisa hii nchi ni kutafuta kazi. That is a very hard job. And I don't want to be populist like other people. Ati, oh, mimi nitawatafutia. Na watafutia na tumeshindanga hapa nyinyi kwa mawe. Mbona si kujitafutia mimi? Simama ni namna hiyo. Kuna swali lingine najua mjauliza lakini mtauliza. So wacha nijibu mbele kabla muuli. Huyu muungwana ameposti sana kwa group eti nilienda mahali jana nikapewa 100,000. Huyu muungwana anaitwa Muhanji.
Moganji Peter.
Na mimi I am a very honest man. Tulikuwa mahali candidates wangapi? Watatu. Mimi, ndugu yangu Kiberenge na ndugu yangu Mwangi. Katika hao candidates watatu, mtu alipewa pesa ni Joakim Simiyu. Sasa si hata nyinyi mnaona mtu anaonekana kuwa president ni nani? Kama tulikuwa watatu na ni mimi nilipewa, si hiyo inawaonyesha nani aliongea kama president? Because tulipewa nafasi kila mtu afanye nini? Aongee. Aseme ni kwa nini anataka kuwa president. Na mimi nikaongea, ndio tukaangaliwa. Wakaambia wengine nyinyi endeni tubaki na huyu. Na nikapewa kitu kidogo. Na mimi nikakaa nikasema, ah, iko wangwana mahali jana nilituma glucose watu wakalamba kidogo, lakini leo mimi nimekuja na sweet imeshikana. Simamo ni namna hiyo. Hii kidogo ninapewa kwa rumu nikiwa peke yangu. Nimeleta hapa. Sasa ile yenye mnajua nitawanyima. Si ingine nimekana na munge prove kwamba nilipewa. Si ningesema sijapewa? Nilipewa. Mimi nilifanya nini?
Ulipewa. Ulipewa.
Na nimekuja tukule
Pamoja.
Kuna ndugu hapa ameniandikia barua. Akasema kwamba yeye anahitaji passport. There is something the president of Sudan said. Kwamba when you are dealing with a hungry man, it doesn't matter how sweet your language is. He will be thinking about his stomach. Na kwa hii barua, this is a hungry man. There is no sweet words that can solve his problem.
Kiswahili mingi.
Bas. Wacha niweke Kiswahili mingi. Hakuna lugha ambayo inaweza suluhisha shida ya huyu Mungu kama sijaweka vitendo.
Na mimi sitaki kuwa Kasongo ati ninasema nimetenga. Mimi ninafanya hapa. Si niliwaambia nimepewa? Sasa si nimekuja kusuluhisha ile kidogo nimekuja. Na si yeye ameitisha. Sasa akipewa iko makosa jameni? Ndugu yangu, kuja pokea muujiza yako.
Hapo hapo. Hapo hapo.
Wanasiasa wanahesabianga kwa nyumba.
Mambo ni live. Mambo ni live.
Asante. Huyu hakuitisha chakula. Aliitisha passport. Siku ingine akiwa Europe atakumbuka ilitoka wapi? Kwa hapa Jivanji.
Kwa rais.
So nikilipiwa ndege mnione London, msishangae ati nimeingia Illuminati, huyu ndiye atakuwa amenilipia. Simama ni namna hiyo. My desire to be president is not to fight anybody. Na mimi nimeona iko vita mingi, msione ni kama ninapotea bure. Mimi sikujangi hapa sana tangu nitangaze kuwa president, si ni ukweli? Kwa sababu sitaki kura ifike kama siyuko. Unajua nyinyi mnadhani ni mchezo. Iko wangwana walali. Wanang'ang'ana kabisa, huyu Joakim tutafanyaje asikue president? Watu wengine mpaka wanalisha bibi zao na jina ya nani? Joakim. Anafika hivi anasema, mkubwa, ili Joakim asikue president, tupatie hii na hii. Na mimi nataka niongee na wangwana kadhaa. Me and Kiberenge, we are brothers. And I cannot stand here to speak against my brother Kiberenge. Because when I win, it's a win for all of us. When he wins, it's a win for all of us. Lakini nataka niwapee msemo. Wakati wewe uko na watoto wawili, mmoja ni mkubwa kuliko mwingine na mwingine ni mdogo, amezaliwa huyu kama ameshajua kukula kideri, lakini wote wameenda shule. Huyu mkubwa class 7 amerepeat miaka ngapi? Na huyu mdogo ni kupita tu, mpaka mzazi anakuwa na stress ya kutafuta school fees. Exam ikikuja kila kitu chua. Sasa imefika mahali ya kuchagua ni nani anaenda to the next level. Unapatia huyu mwenye huwa ana repeat, tunapatia huyu mdogo, ama namna gani? Kwa sababu unajua huyu mdogo si mchoyo, akipata hata huyu mkubwa atafanya nini? Simamo ni namna hiyo jameni. Sasa nyinyi mtasimama na mimi ama hii ni vitina kidogo kidogo mnafanya? Mtasimama na mimi? Tukiendelea, there are people who have decided that no matter what, Joakim Simiyu must not be president. And I'm speaking this from very credible sources. Watu walienda kwa gavana, wakaeleza gavana vile Joakim hafai kuwa rais, wakapewa pesa kidogo, na wao wakafikiria ni werevu. Watu wengi sana wenye roho mbaya wanakuwa na akili mzuri. Wakafikiria wakaona huyu Joakim ili asikuwe president, wacha tuite ndugu yake. Kaita ndugu yangu, wakampea kidogo. Huko juu wamekata mingi, yeye wakapatia yeye kidogo. Na mimi sitaki ndugu yangu apotee. Nataka tukue pamoja. Vile vile jana ilisemekana Joakim has to step down. Si ndio mlisikia namna hiyo?
Endelea. Endelea, endelea. Tuko hapa security tight. Hapa security tight.
So mimi nikaangalia nikajua kwa hii meza mimi naweza toa kitu kidogo, na nikijifanya kichwa ngumu Sitatoka na kitu. Na hao wangwana wangu nimewacha, watasema mbona wewe tunakuona na watu wakubwa na uleti kitu. Sasa mimi nikatulia nikapewa kitu kidogo. Nikasema badala ya kukulia kwa corridor, tukuje tukulie wapi? Hiyo ni makosa jameni. Sio inamaanisha mimi sio mtu ya kubebewa akili. Unajifanya mnyonge lakini unajua kile umepa. I told you Jivanji is an incubation center of politics. Kama uko hapa na unataka kuwa tennis player, you are in a wrong place. This is where you learn to be a politician. And I want to be an impactful what? Politician. The reason why I want to be president, as I finish, Mr. Speaker, the reason why I want to be president is because we have to change bunge. Tumekuwa tukipigania social justice and good governance vile Waema amesema. Waema kwa wapi? But kuna vitu hatujakuwa tukipigania. Economic justice. The reason why we are here is not about good governance. It's not about social justice. We are in this state because of economics. Economic justice has long been forgotten in this country. And my presidency as Joachim Wabughe, I can tell you, we will both fight for economic justice and economic empowerment. And among all our competitors, unajua I will be a fool to think that all of you love me. Na mimi sio mjinga. Kwa sababu sasa unajua hapa iko wangwana ni wa competitor mwingi, and that is democracy.
Yes.
Kama ingekuwa namna hiyo tungesimama hii kitu.
Hakuna.
Si mtu angeamuka tu na ajitangaze.
Yes.
But because of democracy we have inaitwaje? Dynamics. Kwamba wewe una support yule na huyo ana support. Kura ni siku gani? Ni Friday. Kama mimi na huyu tumecreate enmity juu ya kura yenye napigwa Friday, how are we going to be here on Monday? Do you know next week siku kama hii hakutakuwa na campaign? Na kama umejenga uadui, si wewe ndio utaaibika?
Yes.
All of us here, all these candidates, these gentlemen you are seeing here, we are brothers and sisters. Tumetoka
Mbali.
Lakini kwa sababu kila mtu ako na tumbo yake, kila mtu ajitafuti. Hawa wangwana wakiamua tumbo ya huyu ndio inafaa ishibe, wacha aku. Na mimi sitafuti kiti ati ndo ninone. Hiyo nilishafanya kitambo bila kiti. Si wengine wanatafutanga kiti ndio wakuwe na kitambi. Sasa si mimi nilikuwa nayo kabla munipe. Sasa pesa yenyu ile ningejenga nayo kitambi, tutakula pamoja.
Hapo sawa.
Mkipea mtu hana kitambi, pesa yenyu yote atajenga nayo kitambi. People here. Yeah. People power. Power. Niendelee nisiendelee? Mimi nilisema nimepotea kwa muda mrefu, lazima niongee kwa muda mrefu. Niliwaambia nimepotea kwa sababu I want to make it to the ballot alive.
Yes.
Kwa sababu unaweza kuja hivi ukunywe uji ikuwe yako ya mwi. People here. Waseme tulimpenda lakini uji alipenda sana. So lazima ukuwe mjanja, my friend. Ndio hapo mbele ukuwe kitu. Si ndio? Na kumekuwa na propaganda ingine. Leo ni kumaliza propaganda zote, watafute zingine. Sijui leo kwa grupu watasemaje. Eti mimi niko na mahali ingine naenda, sitakuwa na nyinyi hapa.
Let me tell you, politics without real ground support, it's nothing. Bila nyinyi hapa, hata nikiajiriwa State House naweza futwa ke? Because I have nobody behind me. And that is why nimekuja hapa, so that before anything else, my people must be behind me. Si namna hiyo? Tarehe 17. Unajua wengine wenu wanawaambia tu kuhusu election, hawajawaambia after election wanapanga ni. Mimi munipigie muninyime. Tarehe 17 basi ngapi zitasimama hapa? Tatu. Tuende mahali tukae. Nimesema date gani?
17. Our president now.
Kama bunge la nini?
Mwananchi.
Tumedharauliwa siku mingi sasa, waliotudharau lazima watusalimie kwa heshima.
Kwa heshima.
Nyinyi mnataka tusalimiwe kwa heshima?
Salute.
Mnataka president wenyu anaweza ongea kizungu akiwa Geneva? Mnataka rais wenyu anaweza kuwa hosted White House? Hii Masangwenya mnataka kupatia kweli wanaweza ongea mbele ya watu?
Na leo kuna cheche president. Toboa.
Nyinyi saa hii ni kama msichana anataka kuolewa, lazima aangalie size ya kichwa ya bwanake na ajiulize, ai, kama bwanangu ako na kichwa inatoshana hivi, mtoto atatoka kweli? Vivoria, people power. Na pia unajua uongozi kitambo ilikuwa wanataka mtu ako na sauti anaweza ongea akasikika. Ilikuwa inataka mtu ako na nguvu anaweza rusha mkuki.
Sauti uko nayo, nguvu uko nayo.
Si hizo vitu niko nayo? Hata sauti si ni ya kiongozi? Kuna mwingine aliniambia akiwa anataka kusikia kulala, anaweka video ya Joakim, usingizi inapotea. Kwa sababu sauti ni ya kutoa nyoka wapi? Na si hiyo ni neema Mungu alinipea? Sasa wewe unataka kupinga Mungu ninyang'anye hii kiti kwa nini?
My friend.
Si unaweka kura mahali Mungu ameweka mkono?
Yes.
Wakati Daudi vita ilikuwa imechacha.